Hello guys, welcome again to Momanyi Esimba Channel. Today I'm coming live from Rongo University. Watu wa Rongo sijui mko wapi leo, nimeweza kufika kwenu kutoka all the way from Kisii hadi hapa hivi. Na penye nimekaa hapa kuna clip imekuwa ikitembea kwa mtandao, Shosh na mtoto. Yaani mtu alileta mtoto akamwachia, akamwambia venye tuliambiwa tu, akamwambia anafika hapa narudi. Na Shosh ukimwangalia tu vizuri ni mtu pia miaka imekimbia sana, haizi take care ya huyu mtoto. Pia yeye nimesikia tu akiongea Kijaka hata kama sielewi, akisema ya kwamba mamake aweze kutafutwa, aweze kuchukua mtoto because yeye ataweza. Na hapa penye nimekaa niko na Shosh, pia niko na bwanake. Sasa nilisikia hivyo akisema hivyo bwanake, hivyo ndio wanaita, but atakuwa anatueleza hapo. So ningependa Shosh aweze kuongea Kijaka kidogo, pia atakuwa na tafsiri. Shosh, sasa mambo nango?
Nango.
Onge wach.
Ehe, hebu tuambie ilikuwaje?
Koro awacho niya, umanyna Sharon mondo ukelago ka.
Oh.
Okay, she's just requesting for us to look for Sharon and bring her here.
Yes. Ehe. Okay. Na pengine ndugu, wewe at least ndio unaweza kuongea Kiswahili pia watu waweze kuelewa. Karibu sana, unaitwa nani kwa majina yako?
Inaitwa Philip Omondi Ouma. Yes.
Nani kwa Shosh?
I'm the first grandson.
Ehe.
So in our Luo language, I do call her my first wife.
Oh, wow. Thank you so much.
Yes.
Karibu sana. Hebu tueleze, pengine wewe ndio mtu wa karibu hapa, pia ni mjukuu wake, na ningependa tu tueleze juu juu because Shosh anasema ya kwamba kuna msichana amemletea mtoto anaitwa Sharon akamwachia hapa.
Yes. Yes. Yes.
Ningependa tu tueleze tu pia mpenzi mtazamaji aweze kuelewa ilikuwa aje na pengine ni hatua gani mmechukua kama watu wa familia.
Oh, it's okay. But that day I was not at home.
Yes.
I came around midnight. I just went to my house and sleep.
Okay.
The next day, I got a report that there is this lady called Sharon. Sharon came together with another lady plus the child. She requested for something to take. And my grandmother told her, there is mboga. You can just cook ugali and you eat. The two cooked, wakakula. Then they requested for a carrier bag to go bring some potatoes for the child. Up to date, they are not yet back. Now 3 weeks.
Hajairudi.
Okay, the third day, I told my grandmother, don't stay with the child at home. You don't know why this child was left here. Wakaenda wakaripoti Kitere Police Station. From there wakaambiwa atatafutwa. Wakaenda Rongo Children's Home. Wakaambiwa they will just look for the mother, but they can't remain with the child because the child is less than 5 years. So the grandmother made it back with the child. After that I took the initiative, nikatafuta kwa kina Sharon nikapata kwao nyumbani.
Kwa nyumbani.
Nikaenda nikakosa wazazi wake, but nilipata majirani. Wakaniambia wanamjua, wanajua kuna mtoto. Nikawauliza, do you know where the child is? Hapo hapo walituma mtu kwa baba Sharon kumuuliza, unajua mjukuu wako ako wapi? Babake akajibu, mtoto wa msichana wangu ako hapa kwangu na analala.
Ndugu, ngoja tu kidogo. Umeweza kusema before tuingie hapo hivyo kwa Sharon kuulizwa, baba Sharon anaulizwa kwamba mjukuu wake ako wapi.
Yes.
Na pengine ni uhusiano gani mko nayo kwa Sharon na familia? Ni uhusiano gani mko nayo?
Okay, Sharon was a house girl to my brother when my brother was still at home.
Right?
Now, yeah, hapa nyumbani.
Hapa nyumbani. Okay.
Sasa akatengeneza urafiki, uhusiano na kila mtu kwa boma. Anaweza enda kwa Dani amsaidie vitu ndogo ndogo. Sasa hata baada ya ndugu yangu kurudi kwake kwa kazi, Sharon bado alikuwa anakuja, anasaidia Dani kidogo, anarudi kwao juu kwao si mbali sana na kwetu. Sasa I don't know what happened that day, akakuja akaacha mtoto na akaenda kwenda hivyo hadi hajaionekana hadi wa leo.
Unajua umenishtua kidogo kusema ya kwamba wakati babaka aliulizwa mjukuu wako unajua ako wapi, akasema mjukuu wangu ako kwa nyumba analala.
Yes.
Kwani Sharon ako na mapacha? Anyway, we don't know. Tutajua hiyo story baadaye.
Yes.
Kutoka hapo?
Then I requested to see the dad. Maybe mimi niende nimuulize hii kitu, hii jibu umepeana ni ukweli? Nikaambiwa huyo mzee huwezi muona sahi. Nikasema sawa, but ni mimi nishawapea ripoti. Hatumtaji kumshika, hatutaki kufanya nini, akuje tu achukue nini, achukue mtoto wake.
Mtoto wake. Okay.
Juu mama mwenye amemwachia mtoto ni mzee. Hata nilienda na picha nikawaonesha, ona huyu mama ndiye ako na mjukuu wenyu. So I don't know. From their side, no communication. I've been calling children's office Rongo. Mara we are in a meeting, Mara what is, so I don't know what is going on. Yes.
So kwa ufupi tu, na pengine huyu mtoto ni mchanga sana, na pengine nani anamprovidea food, pengine mnamsupport kama wajukuu wake? Kwa sababu shosho ukimwangalia vizuri hawezi kuwa na nguvu ya kwenda kutafutia mtoto kama huyu mdogo.
Okay. Okay, ni kidogo, but as the say goes, whatever you are being given is never enough. And we cannot throw away the child. So whatever little we get, we share.
Ni kweli, ni kweli. Right.
Yeah.
Okay, na tukienda kumalizia, tuko karibu kumaliza, na pengine ungependa kupatiana ushauri gani kwa pengine kwa mayouth hapa nje ama msichana yote mwenye ako hapa hivi nje?
Okay. Okay. The thing is, if you are not prepared to be a parent, please, please, please stay away. If you are not ready to bring up a child, please, please, please stay away. But if at all it happens ikupate kwa barabara, pia si dhambi. But make sure unawajibika. Take care of your child. That's what I can tell the youths outside.
Okay, na pengine najua shosho hawezi ongea Kiswahili na ningependa kuna pengine mpenzi mtazamaji mwenye anatutazama sasa hivi na pengine ameonea mtoto huruma, pia ameonea shosho huruma because unaona shosho miaka imekimbia sana. Ni usaidizi gani kama familia mngependa kusaidiwa kutoka hapo nje?
Okay, just venye sisi kama familia tuko na mtoto, hatuwezi mtupa.
Yes. Yes.
Whatever little we have, we share with the mtoto and the older woman. Now it's like I'm having two old people because this one cannot look for food, this one also cannot look for food.
Kweli kweli.
Sai sasa wote ni watoto wawili wanalishwa. Yes, so whoever is willing to support us, tumewakaribisha sana. Yes.
Alright, asante sana. Na shosh, wacha Mungu aendelee kukubariki na najua njia zitafunguka. Na and I'm very sure kuna watu hapa nje wanakutazama wengi sana, wanaenda kukusaidia sasa hivi. Na ndugu, tukienda kumalizia tena, ningependa utanipatia namba yenye inaingia because yenye tulikuwa tumepatiwa iko inaingia.
Yes. Yes.
Ningependa mpatie ile namba yenye inaingia pia iko karibu na shosh, ndio hata mtu akitaka kutoa msaada anaweza kupata shosh haraka.
Yes. Yes. Correct.
Na pia ningependa nikienda kumalizia na ningependa kuambia wasichana wote wenye wako hapa nje. Hata kama pengine kuna watu hapa nje, kuna single mom na wako na watoto lakini hawajai take hii nini hii action ya kwenda kuchukulia shosh kama huyu sasa. Anajua mambo na Pampers kweli, ajui size ya Pampers. Na ukiangalia huyu mtoto ni mtoto mdogo, mtoto ako very handsome, ni mtoto ako very smart, yaani ako in a good health, alafu unakaa mnaachia shosh kama huyu surely. Shame on you. Tukienda kumalizia, ningependa kushukuru wote wenye wamewatch, na pia kama ungependa kusaidia shosh ama pengine ungependa kufika kwa familia, unaweza fika, si mbali, Rongo ni hapa tu, pia uweze kutembea ufike Rongo University uweze kuona pia. Nikienda kumalizia, ningependa kushukuru sana, alafu pia kumbuka kusubscribe ndani ya Momanyi Simba.